Mkurugenzi wa idara ya DCI George Kinoti amepuuzilia mbali madai ya seneta wa Kakamega Cleophas Malala kuhusu njama ya kumuua. Kinoti pia amefutilia mbali madai ya kuwepo kwa kikosi maalum kinachotumwa kutekeleza mauaji katika idara yake. Kinoti aliitaka kamati ya seneti kuhusu haki na usalama kumchukulia hatua Malala kwa kutoa ushahidi wa uongo. Hassan Mugambi anatuarifu zaidi.
Jumatano asubuhi ilikuwa ni zamu ya usimamizi wa idara ya polisi kufika mbele ya kamati ya pamoja ya bunge kukabili maswali yanayofungamana na madai mazito yaliyotolewa dhidi ya kikosi cha polisi. Madai kuwa kuna njama ya kumuua seneta wa Kakamega Cleophas Malala kutumia polisi. Katika majibu yake, mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti alipuuzilia mbali madai hayo.
A search through the DCI personnel data could not find any of the alleged purported police officers' names given in the complaint letter. The alleged assassination squad does not exist in the Special Services Unit and by extension the entire Directorate of Criminal Investigation, sir.
Mwezi uliopita Malala alidai kuwa maisha yake yamo hatarini, akisema ana taarifa kuwa kuna maafisa wa idara ya upelelezi waliotumwa kumtoa uhai.
And the most painful thing, Mr. Chair, I see respectable leaders of this republic saying that I forged my arrest, Mr. Chair.
Kulingana na mkurugenzi huyu wa idara ya upelelezi wa jinai, madai hayo yamevuruga motisha ya maafisa wake na sasa anamtaka Malala kushurutishwa kuomba msamaha.
And therefore, urge this honorable committee, sir, to order the author of this allegation be charged with the offense of giving false information.
If you are demanding an apology from a senator, you should demand apology from our party leaders.
My committee cannot do that because whatever is said in this house is privileged.
Kwa upande wake, Malala ambaye hakuhudhuria kikao hicho amedinda kuomba msamaha, akisema kuwa amewaeleza mawakili wake kuwasilisha malalamishi yake mbele ya mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA.
And if need be, I will prosecute this matter in court myself as a private citizen, and I will let the whole world know the truth.
Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai alikabiliwa na maswali ya mtindo uliotumika kuwatia nguvuni seneta wa Samburu Steve Lelegwe, wa Bomet Christopher Langat na wa Kakamega Cleophas Malala.
Not only arresting members of Senate, but the commander in charge. He has that independence of making a proper decision before he takes a team of police to effect an arrest.
What surprises me is the people who made us sit here, the complainants, are not here. We are turning out to be the complainants.
Kinoti na Mutyambai walikanusha vikali madai kuwa idara zao zinatumika kulipiza kisasi cha kisiasa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.